Ili usife.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika mbinu 7 za kimaombi za kuondoa dhuluma kwenye mfumo. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 38 hadi wa 42. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi wako hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwara. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea. Mimi mwenyewe nimetoa hasara yake, wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu mchana, jua likapata, na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, na hofu ya Isaka haingelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Twende Mwanzo 31 mstari wa 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, leo ni siku ya kuondoa dhuluma ambazo zimewekwa kwa watoto wako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa uchumi. Baba, wako waliodhulumiwa, wako waliopoteza haki zao, wako watu wana machungu na uchungu moyoni kwa sababu ya dhuluma. E Mungu wa mbingu na nchi, uliyemtetea Yakobo katika mfumo wa dhuluma, akatoka na mali mengi, leo rejesha mali kwenye mikono ya watu hawa. Leo rejesha heshima kwenye mikono ya watu hawa. Leo rejesha furaha kwenye maisha ya watu hawa. Ni katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amina. Nisikilize mtu wa Mungu. Leo nakwenda kufundisha somo ambalo ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa na somo la kuwanyang'anya mali waliotunyang'anya mali. Na leo tunakwenda kuwanyang'anya mali waliotudhulumu. Swali la kwanza, dhuluma ni nini? Dhuluma ni kitendo cha udhalimu kinachotumiwa na mifumo ya kimaamuzi na ya kiuchumi ili kumnyang'anya haki mtu anayestahili haki, lengo asifanikiwe na kustawi ndani ya mfumo. Mfumo unaweza kuwa familia, mfumo unaweza kuwa biashara, mfumo unaweza kuwa sekta iliyokuajiri. Popote ambako Mungu amekuweka upate riziki ni mfumo. Popote ambako Mungu ameweka upate riziki, upate haki ni mfumo. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 7 anasema, na baba yenu amenidanganya, Akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumwacha kunidhuru. Kwa mzee Yakobo kwa miaka 20 aliishi kwenye mfumo wa dhuluma. Yakobo anasema kwa miaka 20, miaka 20 nimekaa kwako. Miaka 20 umebadilisha mshahara wangu mara 10. Kwa Yakobo alikaa kwenye mfumo uliobeba dhuluma na akadhulumiwa. Kwa leo tunakwenda kujifunza kupitia Yakobo. Alitumia mbinu gani zilizomsaidia katikati ya dhuluma akapata mali. Ziko mbinu 7 ambazo tunajifunza kutokea kwa Yakobo, ambazo alizitumia akapata mali katikati ya mfumo wa dhuluma. Mbinu ya kwanza aliyoitumia Yakobo, usipoteze lengo lako hata kama mfumo ulioko mbele yako unataka hivyo. Usipoteze lengo lako hata kama mfumo ulioko mbele yako unataka upoteze lengo. Maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza kwako. Usipoteze lengo. Yeremia 1:12. Bwana anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lengo la Mungu kukuokoa wewe ni nini? Huwezi kudai haki kama hujui haki yako. Kwa Mungu anataka ujue haki yako ili inapodhulumiwa unajua hapa nimedhulumiwa haki yangu. Isaya 54:14. Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa Bwana ili aondoe maonezi lazima aithibitishe haki yako. Haki yako ni ipi? Huwezi kudai haki kama haujui haki yako. Huwezi ukasema nimedhulumiwa kama hujui ulichodhulumiwa. Ili udai ulichodhulumiwa lazima kwanza uelewe ni haki yangu. Ndani ya wokovu kuna haki mbalimbali ambazo Mkristo lazima uzielewe. Hizo zikipotea kwako, maana yako umedhulumiwa. Haki ya kwanza ni haki ya kuitwa mwana. Yohana 1:12. Kwa unapokutana na mifumo inayotaka kuondoa kwenye lengo la wewe kuitwa mwana wa Mungu, usipoteze lengo. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Wamefanyika, hawajifanyi, wanafanywa kuwa wana wa Mungu. Ni haki. Lakini haki ya pili ni haki ya kusamehewa dhambi zote. Unapomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako, dhambi zako zinasamehewa. Haujisamei dhambi, bali yeye anasamehe dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote. Kwa ni haki yako kusamehewa. Kwa unapochukua hatua ya kutubu na ndani bado unasikia hatia hatia, mwambie shetani, mimi lazima nisamehewe kwa damu ya Yesu Kristo. Wakolosai 1:13, ni haki yako kusamehewa. Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Ninafundisha. Kwa Yesu ametuokoa ili tusamehewe dhambi, ili tusiwe na hatia mbele za Bwana. Ndivyo maandiko yasemavyo. Ni haki ya msamaha. Kwa haki ya msamaha ni yako. Unaipata kwa Yesu, unapewa bure msamaha. Msamaha ununuliwi. Heri mtu yule ambaye Bwana amemsamehe dhambi. Lakini haki ya tatu ambayo hupaswi kuipoteza, hupaswi kupoteza lengo, ni haki ya uponyaji. Kwa Bwana amekuokoa ili usibebe magonjwa. Isaya 53:4-5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa dada, baba, mama, hujiponyi, unaponywa automatically. Kutoka 23 Mstari wa 25 na 26 anasema, nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Ni haki. Kwa usije ukakaa ukasema ugonjwa wangu umeamka. Wewe una ugonjwa, kataa ugonjwa, ni haki yako kutokana na magonjwa. Kwa uponyaji hauuzwi. Uponyaji unapatikana kwa neema yake Mungu, ameachilia kwa watu wake wapate kupona, wapate kupona. Na leo napona kwa sababu ni haki yako kupona. Kwa usipoteze lengo. Ukakuta mtu anauza uponyaji ukanunua. Hapana, unanuaje haki yako? Kwamba leta 500,000 upone, mwambie kwenda zako. Kupona ni bure. Yesu alishalipa gharama za magonjwa, gharama za dhambi, kwa kupigwa kwake pale msalabani mimi na wewe umepona. Hakuna manunuzi wala malipo juu ya uponyaji. Kwa sababu ya dhuluma watazuka manabii wa uongo na mitume wa uongo watakao kuja na vitu vitakavyo kuondoa kwenye lengo la kumwabudu Mungu, kwenye lengo la wokovu, kwenye lengo Mungu alilokufiria msalabani. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa hiyo ni haki yako kwanza umjue nani? Mungu. Atakapokuambia chukua mafuta, chukua maji, kataa. Kukataa maana yake unatetea haki yako. Kwa ni haki yako mama, baba, ili usidhulumiwe. Uponyaji wako, msamaha wako, baraka zako, lazima kwanza uwe na Mungu. Watakuja na ishara na maajabu. Lakini Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 13:1-13, ninawajaribu nyinyi nione kama mnanipenda kwa mioyo yenu yote. Kwa hawa manabii wa uongo wamewekwa ili kuipima imani yako. Kwa wewe ukiingia kwenye mtihani ukashindwa, is up to you. Kwa Biblia inasema hawa wamewekwa, watakuja na vitu vyao ili upoteze lengo la wokovu, lengo la Ukristo wako utalipoteza. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa inawezekana kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, kwenye mfumo wa kabila lako watu hufa na miaka 40, wewe utakwenda 80 mpaka 120 ya Biblia. Watu wakikuuliza kwa nini, waambie ni haki yangu. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako ili usife. Zaburi 107:13-14. Wakamlilia Bwana katika shida zao, naye aliwatoa katika nguvu za giza, katika nguvu za mauti, akayavunja mafungo yao. Kwa wewe haupaswi kutembea na jeneza. Wewe haupaswi kutembea na sanda. Kwa kama kuna watu waliweka dhuluma kwenye maisha yenu kwamba mkifika mwaka fulani mnakufa, natangaza dhuluma imebatilishwa kwa damu ya Yesu. Hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ni haki. Kwa hiyo uzima wa mtu haupo kwenye mali, uzima wa mtu uko ndani ya Yesu. Ni haki yako. Baba mchungaji, mama yangu alikufa kwa ugonjwa, mwache mama yako afe. Kitendo cha kumwamini Yesu kimekuondoa kwenye minyororo. Andika, kitendo cha kumwamini Yesu kinakuondoa kwenye minyororo ya kifo ya ukoo. Kwa upaswi kutembea na minyororo. Minyororo imekatwa. Unatafutia nini minyororo? Hata kama watu wa kwenu wanasema sasa ni zamu yako, waambie zamu yangu ilishafika. Yesu akafa msalabani, sitakufa kwa sababu Yesu ameyafia maisha yangu, kwa damu yake ameninunua ili mimi nisife. Sema ee Yesu, mauti na minyororo yake Leo naikata minyororo ya ukoo, minyororo ya kabila iliyodhulumu uhai wa familia, uhai wa ukoo. We mauti, toka, toka kwa damu ya Yesu. Nafuta dhuluma yao. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa usije ukapoteza lengo kwa sababu ya matangazo ya vifo. Kwa kuna watu wamedhulumiwa uhai, leo nimekurudishia uhai wako kwa jina la Yesu. Waliomdhulumu baba yako na mama yako uhai, hawatakudhulumu uhai wako wewe. Haki ya kuishi ni haki kwako. Pokea hiyo. Haki ya tano ni haki ya kuwa na mali nyingi, kuwa tajiri. Wagalatia sura ya 3:13-14. Biblia inasema Kristo amefanyika laana kwa ajili yetu, ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Wagalatia 3 mstari wa 13 na wa 14. Kwa Yesu msalabani, katika laana mojawapo aliondoa laana ya dhambi, akaondoa laana ya magonjwa, akaondoa laana ya kifo, na akaondoa laana ya umaskini. Tupa umaskini nje huko. Kwa kama Yesu ameondoa laana, wewe unatafuta laana za nini? Biblia inasema Yesu Kristo alifanywa maskini. Wakorinto wa pili 8:9. Anasema kwa maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu ama kwa ajili yetu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake nyinyi mpate kuwa matajiri. Kwa hapa ninaongea na matajiri. Hata kama ujara we ni tajiri. Hata kama huna hela we ni tajiri. Kinachotangulia ni roho ya utajiri kabla ya kuwa tajiri. Kwa ninachoongea, wewe ni tajiri katika ulimwengu wa roho. Kwa kama Yesu ameshughulikia hayo mambo matano, wewe unashughulikiaje dhambi unaacha umaskini? Kama dhambi haipo na umaskini usiwepo. Kama magonjwa hayapo na umaskini usiwepo. Kama kifo hakipo na umaskini usiwepo. Kwa wana wa Mungu tunapoomba, usipoteze lengo. Watu wengi wa Mungu wanapokutana na dhuluma, wanapoteza lengo, wanapoteza mwelekeo, wanapoteza imani na matumaini yao, wanapotea. Lengo la shetani, Yohana 10:10, ni kuua, ni kuharibu, ni kuibia kitu cha Mungu kisitimie kwako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipoteze lengo. Bwana amekuweka katikati ya watu hao ulionao, ana kusudi na wewe. Bwana amekuweka kwenye ofisi uliyomo, ana makusudi na wewe. Bwana amekuweka kwenye kabila na familia uliyomo kwa makusudi yake. Linda kusudi la Mungu ili likufanikishe. Tunajifunza kwa Nuhu. Wakati nchi aliyokuwa anakaa imechanganyikiwa, yeye hakupoteza lengo. Bwana aligharikisha dunia yote kwa sababu ya dhuluma. Bwana akaleta gharika, akasambaratisha. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Lakini mstari wa 5 Biblia inasema Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Mstari wa 7 Bwana akasema, nitafutiria mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wakati wanadamu wanatenda maovu, Nuhu hakupoteza lengo, na kwa sababu hakupoteza lengo akapata neema machoni pa Bwana. Kona wewe mtu wa Mungu, katikati ya mifumo ya dhuluma, wewe utapata neema ya Bwana kwa sababu unampenda Mungu.
Bwana akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akahubiri, akaihubiria mifumo inayodhulumu. Biblia inasema akawa kana kwamba anacheza mbele za watu. Mwisho Bwana akaleta gharika. Utasoma Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 7, Mwanzo sura ya 8 na Mwanzo sura ya 9. Bwana akaleta gharika. Wakati maji yanashuka toka mbinguni, yanawasomba wanadamu ambao walikuwa wameshikilia dhuluma, wakaacha haki. Maji hayo hayo yalimfanya Nuhu akaelea. Usipopoteza lengo katikati ya dhuluma, wewe utafanikiwa. Wakati wao wanaangamia, wewe utakuwa unaelea. Lakini ukipoteza lengo, utaangamia nao. Kwa hiyo Mkristo lazima utunze uaminifu wako kwa Mungu, hata kama wenzako wote wanakula rushwa. Unaweza ukawa unafanya kazi kwenye mifumo ya kidhalimu, watu wanaramba dume. Kwa sababu unamwamini Yesu, usirambe dume, toa haki bure. Unaweza ukaona wenzako wanapata fedha kwa kuuza mafuta, kwa kuuza maji, kwa kuuza vitambaa. Usije ukashawishika ukawaiga matendo yao, na wewe ukasema kwa sababu wenzangu wamepata na mimi ngoja nipate. Utaangamia nao. Kwa sababu Biblia inasema hawa tumewapima na tumewajaribu, tumegundua ni mitume na manabii wa uongo. Miongoni mwao yuko Himenayo na Iskanda. Mungu wao ni tumbo. Paulo anasema Mungu wao ni tumbo. Wao wakishiba ndio haleluya, hawajashiba hakuna haleluya mpaka washibe. Sisi ni haleluya tumeshiba, sisi ni haleluya tukiwa na njaa. Unapokutana na mazingira yaliyobeba udhalimu, unamtumikia Mungu, unakutana na madhalimu. Niliwahi kuajiriwa kwenye kampuni moja ya Wahindi. Mfumo niliokuta, Waswahili walikuwa wanaibia Wahindi. Mimi nikaajiriwa, nimeokoka. Nikakabidhiwa store, ilikuwa na mali zaidi ya bilioni 1 point. Wale wateja wakanipiga begani, hoya hoya, dogo acha kulala, huu ndio wakati wako. Tajiri anatembea na gari, mimi natembea kwa miguu TZ11. Kwa wale wateja wakanishawishi sana. Mimi ndio nilikuwa natoa mizigo store. Napokea mizigo, naingiza na kutoa wakishauza. Kwa Waswahili nikaa naona wanazungusha macho kama nyoka hivi, wananiangalia kwa macho kama nyoka hivi. Na mimi nikakaza uso wangu kama gume gume. Kwa hiyo nikalishinda jaribu. Nikafanya kazi nao miaka miwili, miaka watatu. Siku moja nikaitwa. Wakaniambia tumekupima, tumekuchunguza, tumekuona, tunakuteua kuanzia leo uwe branch manager Zanzibar. Kwa mshahara ambao nilikuwa napata ukaongezwa mara 5. Nikapewa gari la ofisi, nikapewa nyumba ya ofisi. Lakini siku ile ninakaa, wale wamekuja wakubwa wao wanasema tumeambiwa habari zako kwamba we ni kama mchungaji hivi. Wakanieleza kwa uaminifu ambao umeuonyesha hapa miaka miwili, tunakupa cheo sasa, umetudhihirishia hatuna sababu ya kuleta Wahindi toka India kuja kulinda mali zetu. Wewe unaweza kuwa custodian mzuri. Lakini pale pale kuna ndugu nilimpeleka kazini mimi mwenyewe toka kanisani, nikiamini nikimuweka kwenye store fulani na mimi kakaa kwenye store nyingine, mali za watu zitakuwa salama. Yule ndugu alikuwa panya, sijawahi kuona. Aliiba, tukapata hasara. Kwa wakati nakwenda kwa mabosi nawaambia tumeibiwa na huyu bwana tumemkamata anauza mali. Wananiambia pastor, what happened? Tumesema umemchukua kanisani. Kaambia ndio, ni wa kanisani, siwezi kumkana. Na mkimsearch hapa ana agano jipya mfukoni. Ana agano jipya wakati hajawahi kuwa mpya. Wakaniambia tunamfukuza kazi na deni tunalifuta kwa sababu hatuwezi kukulipisha wewe, tunakufahamu vizuri. Yule bwana akafukuzwa kazi, akaenda kwa baba mchungaji kanisani kunishtaki, bwana yule jamaa kanichongea kwa Wahindi. Kaambia mchungaji, hakuna kuchongea, huyu mwizi. Unanielewa? Usipopoteza lengo utapata neema na kibali kwa Bwana. Kwa Yakobo Kupoteza lengo, na wewe usipoteze lengo. Katikati ya mifumo yenye dhuluma, Yesu yupo katikati yao, atakulinda, atakutunza. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kajipime leo wewe. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28, walimpima wadhalimu. Biblia inasema kwa habari ya serikali, kwa habari ya serikali Danieli alikuwa mwaminifu. Wakasema huyu hatuwezi kumpata, tumkorofishe na Mungu wake aache ibada. Wakapiga marufuku asiombe siku 30. Lengo wamuondoe kwenye lengo. Mama, dada, usiondoke kwenye lengo. Kama ulipata kazi kwa maombi, endelea na maombi ikiwa kazini. Bahati mbaya wengi mkishapata kazi mnaenda kula mabumunda yanawalevya, mnaua mikesha, mnaua maombi. Leo fufuka toka kwenye mfumo wa dhuluma. Mbinu ya pili, tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo, litakuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi wa 36. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, na imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumbani yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mweusi katika hao kondoo aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. 33. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye na madoadoa na marakaraka na maraka maraka katika mbuzi, na asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu ahesabiwe kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama ulivyosema. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote walikuwa weusi, akawatia mikononi mwake. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, na Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Kila mmoja wetu aseme amina. Pointi, tatizo sio tatizo mpaka wewe utakapolifanya kuwa tatizo, litageuka kuwa tatizo. Kwa hiyo usigeuze tatizo kuwa matatizo. Yakobo tangu anaingia kwa Labani kulikuwepo na tatizo. Lilianzia pale alipokwenda kuoa. Alitumika miaka 7 kwa ajili ya kumwoa Raheli, lakini siku ya kuoa kwake alipewa Lea. Kwa lugha ya kawaida alidhulumiwa eneo la ndoa. Hilo ni tatizo namba 1. Lakini Yakobo alipoamka asubuhi akamwambia Labani, mbona umenibadilishia mwanamke? Akasema, kwetu utamaduni wetu haolewi mdogo kabla ya mkubwa. Kama unataka mdogo tumika tena uwe na wake wawili. Kwa Yakobo akalifanya tatizo sio tatizo, akatumika tena miaka 7 mingine, akampata nani? Kwa tumesoma Mwanzo 31 kule mstari 28 hadi ule wa 42, anasema miaka 20 hii, miaka 14 umenipa wake wawili, nimekutumikia mshahara wangu miaka 14 huko kazini, kazi yako ni kuoa tu. Kwa Yakobo alidhulumiwa maisha miaka 14. Tangu mwaka wa kwanza mpaka wa 14 analipa mahari, si mchezo. Lakini Yakobo anachunga wale wanyama, haoni ni tatizo.
Lengo lake ampate Raheli, na wewe usimpoteze Raheli wako. Lengo la Yakobo ni kumuoa Raheli, sio Lea. Lakini mfumo wa dhuluma unasema unachukua wote wawili. Mzee Labani yeye mahesabu yake sio watoto wake waolewe, mahesabu yake apate mali miaka 14 kutoka kwa mtu mwenye mali mkononi. Kwa Labani alilenga mali, Yakobo alilenga wake. Watu wawili tofauti. Kwa hiyo akamuozesha ili apate mali. Je, wewe umeoa ili upate nini? Je, wewe umeolewa ili upate nini? Ili wapate nini waliokuoa? Kwa kuna watu wameolewa ili wadhulumiwe maisha yao. Ulikuwa unapanda namna hii, tangu olewa unashuka namna hii. Aliyekuoa yeye anapanda. Anakuambia kaa hapa uwe mama wa nyumbani. Ndio baba. Na ukijaribu sasa kufanya biashara hata hilo uliyokuwa unafanya kabla ya kuolewa inakufa kwa sababu ulishakabidhi mfumo. Chungulia vizuri. Labani akafanya hivyo na Yakobo akaelewa hapa nadhulumiwa. Kwa hapa tunajifunza mbinu zitakazofanya badala ya kukata tamaa sisi tutaomba. Kwa hiyo hili uombe lazima ulione tatizo sio tatizo. Kwa Yakobo akachunga miaka 14. Alipomaliza kibarua cha kupata wake wawili na watoto wa kutosha, akamfuata Labani akamwambia, mzee, miaka 14 imetosha, sasa naenda nyumbani. Allah! Mzee akajua mgodi unaondoka. Akamwambia, mwanangu, mwanangu, kuna nini bwana? Naomba nikuongezee mshahara. Niliwahi kufanya kazi, nimewambia. Ulipofika mwaka fulani nikaacha kazi. Walinibembeleza. Walinibembeleza. Mimi sijawahi kubembelezwa hivyo. Tajiri anakubembeleza. Nikakataa. Kwa sababu niliona nitatumika miaka yangu, sitapata kitu. Kwa nilishajipanga kwamba miaka hii nitakayofanya kazi na hawa, ukifika mwaka fulani nafanya ya kwangu. Sikuacha kazi kwa sababu nadhulumiwa. Niliacha kazi kwa sababu nimejipanga. Na wewe jipange ndipo uache kazi. Usifukuzwe na dhuluma. Kwa Labani akambembeleza Yakobo. Kwa nini anambembeleza? Yakobo anabembelezwa kwa sababu tatizo lilikuwepo, hakulifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo Yakobo hakuwa na matatizo na Labani. Kwa Labani aliendelea kumuita mkwe. Lakini wewe ukidhulumiwa unatibuka. Mama mkwe na baba mkwe wote unawabeba kwenye pembe. Unataka watupe nje. Na wenyewe anakuambia sisi ndio tumemzaa huyo mtoto. Chagua uendelee kukaa ama uachike. Unakuja kanisani, mchungaji, vita vita, na sisi tunaomba kuvunja, havunjiki mtu. Unanielewa anachokuambia? Tatizo lilikuwepo lakini hakulifanya kuwa tatizo. End with care. Unaweza ukawa kazini, bosi wako ni tatizo, lakini kwa sababu unapata mshahara, bosi wako simfanye kuwa tatizo. Ukimfanya kuwa tatizo, wanakufaya. Utakuja hapo unalia na mafaili, nimefukuzwa kazi. Kwa Yakobo miaka 14 kaminywa na kaelewa nimeminywa. Mwaka 15 anaaga. Mzee akasema, kaka, mwanangu, nikupe nini sasa? Tupatane mshahara basi. Maana namwambia mzee, miaka 14 nimeshamaliza deni, naomba mke wangu na wanangu, mimi naondoka. Usiondoke. Na anakiri anasema mali zangu zimeongezeka kwa sababu yako. Nami nataka nikwambie, wanajua kwamba kwa sababu yako, kwa sababu ya maombi yako, familia yenu na ukoo wenu na kampuni yenu mnaendelea. Wanajua. Kwa Yakobo sasa, baada ya kushinda tatizo kulitolifanya tatizo. Kwa hiyo Yakobo hakutengeneza matatizo, na wewe usitengeneze matatizo. Kwa sababu matatizo mengine ukiyatengeneza yanakuramba. Kwa hiyo dhuluma ipo kwenye mifumo, kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya ukoo, kwenye biashara, huko serikalini, dhuluma zipo. Utakutana na mambo haya, utakutana nayo. Mfano tunamuona Daudi, Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 5 hadi 25. Wakati mfumo wa ufalme wa Sauli unamtafuta Daudi umwangamize. Kwa nini? Daudi alipompiga Goliati, Samueli wa kwanza sura ya 17, wakina mama wa Yerusalemu wakaimba nyimbo wakasema, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Sauli akasikia yale maneno akasema, kama Daudi amepewa makumi elfu, Mimi nimepewa 1000. Kilichobaki ni si wanampa ufalme. Kwa hiyo tatizo likaanzia pale. Ukisoma Biblia vizuri, Sauli ametafuta kumuua Daudi mara 25. Kamkosa kosa mara 25 kumuua. Wengi wasomaji wa Biblia mnafahamu hata waliomsaidia Daudi, wale makuhani wa Nobu waliompa mikate ya maonyesho akara, Sauli aliwachinja wote kwa kumpa mkate wakati Daudi anajaa, kuonyesha kiwango cha chuki alichokuwa nacho kwa Daudi. Kuna watu wanakuchukia, watahakikisha hata maji ya kunywa upewi, lakini nataka nikutie moyo, Mungu wako atakusaidia. Wale makuhani wakauawa, akaponyoka kuhani mmoja anaitwa Abiathari, akakimbilia kwa Daudi, akaenda kumpa taarifa, mzee, tulikupa mikate tumeuzwa, Sauli amewaua, nimesalia peke yangu. Akamwambia kaa hapa, anayetafuta uhai wako ndiye anayetafuta uhai wangu, tukae pamoja hapa. Tatizo sio tatizo, mpaka utakapolifanya kuwa tatizo litageuka kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa tatizo, na lengo la matatizo linataka utengeneze matatizo. Kwa hiyo Daudi hakutengeneza matatizo. Kwa Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 5 hadi 25, Sauli wakati anawinda Daudi akaangukia mikononi mwa Daudi. Daudi akaondoka na askari wake wawili, wakaenda mpaka kwenye kambi alipolala mfalme Sauli. Akachukua fumo lake, akachukua gudulia la maji, alafu wale askari aliokuwa nao wakamwambia, mzee, mzee, maliza. Wanamwambia Mungu ameshamleta mzima mzima huyu, piga, maliza, katilia mbali, chinja. Daudi alichowaambia, huyu ni masihi wa Bwana. Hakuna anayeweza kunyosha mkono kwa masihi wa Bwana akawa salama. Sitaki matatizo na Mungu, tuondoke. Biblia inasema hauaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Mbona ombea wengine kifo? Kisikia aliyekuwa anakusumbua kafa, siku hiyo nanona kuku wa kienyeji. Daudi akakataa kumuua Sauli. Je, wewe na mimi adui yetu akiingia 18 utamwacha? Anayekuwinda mara 25 akuue, akiingia 18 utamwacha? Pima, tunakwenda mbinguni kwa kipimo. Daudi tutamkuta kule mbinguni. Daudi anasema Sauli ni masihi wa Bwana, mchungaji wako ni masihi wa Bwana, achana naye. Lakini wangapi leo mnapiga wachungaji, mnaliza wachungaji? Wangapi? Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Usitengeneze tatizo kwa sababu kuna tatizo. Kwa watu wengi tunapochokozwa, watu wengi tunapokutana na dhuluma, tunavurugwa. Kwa maamuzi ya haraka ni mabaya sana. Kwa Yakobo miaka 14 hakutengeneza matatizo. Anajua hapa anadhulumiwa. Msalaba kama msalaba ni tatizo. Lakini penye tatizo la msalaba Yesu anabeba na anajua anabeba tatizo. Lakini Yesu wakati anabeba msalaba hakubeba kwa sababu anatengeneza matatizo, bali aliubeba msalaba kuondoa matatizo. Na wewe tumia matatizo kutengeneza mlango wa kutokea. Kwa mlango wa kutokea kwenye tatizo uko ndani ya tatizo. Labani ni yule yule anayedhulumu. Ng'ombe, kondoo, mbuzi ni wale wale waliodhulumiwa miaka 14. Yakobo anatafuta mlango wa kutokea. Akamwambia baba, wenye marakaraka, wenye miliaria, wenye madoadoa wawe wangu. Bwana anataka wewe mahali ulipo tumia tatizo kutafuta mlango wa kutokea. Jifunze kwa kina Shadrach, Meshaki na Abednego ambao ni Anania, Azaria na Mishaeli. Mlango wao wa kutokea ulikuwa ndani ya tanuru la moto. Kwa tanuru liliwekwa pale ni tatizo. Wakaonyeshwa watakwenda kuwa mishikaki. Kweli wakajua ni tatizo, lakini walimwambia mfalme kweli kuna moto, lakini Mungu tunayemtumikia anakwenda kutuokoa na huo moto. Biblia inasema mfalme alikasirika, alighadhibika, akawabeba, akaongeza moto mara 7, akatafuta mashujaa wenye nguvu, akawatumbukiza ndani ya moto. Moto ule ule ukawaua wale mashujaa waliowabeba Shadraka, Meshaki na Abednego.
Lakini moto ule ule ukaunguza kamba za mateso kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa habari ya moto, ndani yake kulikuwemo na kifo. Kwa habari ya moto ulikuwa unaua. Ndio maana wale mashujaa walikufa kwa sababu moto ulikuwa mkali. Lakini waliotumbukia ndani ya moto, moto huo huo ukawa mlango wa kutokea. Mungu alikwenda kwenye moto, akafanyika mlango kwenye moto. Kwa hiyo ndani ya tatizo ndipo kuna mlango wako wa kutokea. Mlango wa kutokea wa Yakobo ulikuwa kwa Labani. Mali za Yakobo zilikuwa kwa Labani. Kwa asingepata mali kama angejimwamba fai akasema mimi ni naondoka. Alikubali akanyenyekea miaka 14. Mwaka wa 15, 16, 17 mpaka 20 Yakobo alikuwa na mali kuliko Labani mwenyewe. Mlango wa kutokea upo kwenye tatizo lako. Usigeuze tatizo kuwa tatizo, bali geuza tatizo kuwa mlango wa kutokea. Mchungaji, ndoa yangu ina matatizo. Sawa. Usigeuze ndoa kuwa matatizo, bali tafuta mlango wa kutokea. Upo hapo kwenye ndoa. Kama Mungu alifungua mlango ukaingia, anao mlango wa kuondoa matatizo. Msalaba kwa Yesu ulikuwa ni tatizo. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule angikwaye juu ya mti. Wagalatia 3:13-14, amelaaniwa anayetundikwa juu ya msalaba. Lakini Yesu akageuza matatizo ya laana kwenye msalaba ukawa mlango wa wokovu kwetu sisi. Tatizo sio tatizo mpaka utakapoligeuza kuwa tatizo. Wakati Wayahudi wanamsukuma, wanasema kafirie mbali kule, yeye anasema nikiinuliwa nitavuta wengi waje kwangu. Kwa msalaba kwa wanaopotea ni matatizo, kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa wakati wengine wanaona msalaba ni kitanzi, sisi kwetu msalaba ni wokovu. Tatizo sio tatizo mpaka utakapoligeuza kuwa tatizo, litakuwa tatizo. Usitengeneze tatizo kwa sababu ya matatizo. Mama moja akakasirika, akafunga mizigo akaenda kwao, akiwa anatarajia mume wake atapiga simu. Mwezi wa kwanza akupiga simu, mwezi wa pili akupiga simu, mwezi wa tatu akupiga simu. Akaja kwenye maombi kuniona baba mchungaji. Baba mchungaji, na matatizo. Akamwambia, ndoa yangu. Akamwambia na nini? Oh, mume wangu alifanya hivi na hivi, mimi nikakasirika, kafunga mizigo, nikaenda nyumbani. Akamwambia, oh, ulienda nyumbani? Eh. Alikwambia uende nyumbani? Hapana. Ulienda mwenyewe? Eh. Hajakupigia simu ubaki huko huko? Eh. Si hasira imeisha? Eh, beba mizigo rudi. Kwa sababu kilichokupeleka nyumbani ni hasira. Sasa hasira imeisha, unataka upigiwe simu ya nini? Kwa nikamwambia sikiliza, simu haipo. Na mwanaume anajua alikutibua ukatibuka, ukatibukia upande wa pili. Sasa rudi. Atanionaje? Nikamwambia nani? Mume wangu hajakuona mpaka leo. Miaka mingapi umekaa kwenye ndoa hajakuona? Anakujua bruu mpaka kijani yako. Usitafute VIP ambao haupo. Kakomana we komaa. Kakomana we komaa. Hajapiga simu unarudi. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Baba, baba nitaweza. Nikamwambia unaweza. Piga magoti hapo. Alikuja kuombewa, si ndio ina matatizo. Mimi sikuombea matatizo. Nikamwambia Mungu naweka upako maradufu, afunge mizigo yake. Shetani alimfungisha mizigo. We shetani na kimbelembele chako umemtibua huyu mama akafunga mizigo akarudi kwao. Leo natuma malaika wa Bwana, watafunga mizigo naye, watamrudisha naye. Atakapoingia mme wake atamfurahia kama Esther alivyofurahiwa na Ahasuero. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Kwani Esther aliitwa? Alipomaliza maombi akapaka mafuta, akaweka na ina, akaweka na chochote, akaweka na kashungi, akaanza kutembea kwenda kwa mfalme. Yule mfalme aliyekuwa amenuna alipomuona akamwambia, wewe my sweetheart, una haja gani? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Esther anashangaa, jamaa alikuwa amenuna, sasa anafurahi. Nami nataka nikwambie, usitengeneze matatizo ya ndoa yako kwa sababu ya tatizo. Rakashaka raka makoria karaba rianda rabakasairabo. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Uliondoka mwenyewe, rudi mwenyewe, anameremeta asubuhi ya leo. Yule mama akakubali, akafunga mizigo.
Ufunguo aliukuta pale pale ambako wanauachaga. Sema amen. Kwani hujui ufunguo uko wapi? Punga mkono, sema amen. Akakuta ufunguo, akaingia ndani, nikamwambia nenda na maua ya rozi. Ukifika pale mwaga kitandani, hujawahi kuyamwaga, mwaga maua tu. Sema haleluya. Kwa jamaa anarudi, mama kajibanza, kakuta mlango uko wazi. Kuchungulia anamuona mwenye nyumba. Akaingia naye kujikausha, anaingia kitandani anakuta maua ambayo tangu auana hajawahi kuweka kitandani. Sema amina kwa jina la Yesu. Akasema makubwa. Huyo akamwambia madogo yanakuja. Maongezi yakarejea kwa sababu ya maua. Mama, baba, palipo na magomvi we peleka maua. Palipo na mnuno we peleka maua. Oh my God, sema amina. Lisilowezekana linawezekana. Tatizo umenuna sana, mwezi wa kwanza umenuna, mwezi wa pili umenuna, mwezi wa tatu umenuna, pako navaa kikabutura. Leo nakwambia kwa jina la Yesu, rudi, rudi nyumbani kwako, rudi kitandani kwako, toka sebuleni, toka chumba cha watoto. Acha minuno isiyokuwa na sababu. Unatengeneza matatizo ya ndoa bila sababu. Leo uliyehama chumba unarudi chumbani kwa jina la Yesu. Tatizo sio tatizo mpaka wewe ulifanye kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa vitu vingine havihitaji maombi, ni maua tu. Lakini wewe unaomba mpaka vidonda vya tumbo. Unnecessary. Thamani ya mwanamume ni mke wake. Fahari ya mwanamume ni mke wake. Usimfanye mama kama msagangano. Kuna wanaume wanavaa vizuri, wake zao wanavaa vibaya. Mwanaume amenenepa na kunywa supu kila kona. Nyumbani wanakula kauzu. Peleka maua nyumbani watu wanywe supu. Hao wa polini hapendwi mtu, wanapendwa hela. Lakini huyo ni wakufa na kuzikana. Unanielewa my friend? Sasa mtu wakufa na kuzikana, unawezaje kumfanya nyanya mbovu? Kiwaka anapanda daradara, wewe unapanda gari, eti niko busy kazini. Shuka, panda daradara, mkaendeshe gari kwenda kazini. Sifundishi mfumo dume wala mfumo jike, lakini nataka kubalance. Furaha ya mke wako ndio furaha yako. Furaha ya mume wako ndio furaha yako. Kama mume wako hajafurahi, wewe huwezi kufurahi. Utajidanganya tu. Upendo huu hauwezi kugawanywa. Kama nafsi yake inapenda kukaa kwenye gari, kaa naye. Kanuni ya tatu, tumia tatizo kuwa fursa ya mafanikio yako kwa imani. Maana kila tatizo lina fursa ya mafanikio. Kwa panahitajika imani ili utumie fursa ikuletee mafanikio kwenye mfumo wa dhuluma. Unageuza lile tatizo kwa imani ligeuke kuwa fursa yako ya mafanikio. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari ule wa 37 hadi wa 43. Yakobo akatwaa fito za murubuna mbichi na mrozi na mwaramoni, akazibangua maganda mistari nyeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywea maji pale walipokuwa wanyama wanywa. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia milia na wenye madoadoa. Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia milia. Alikuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa alipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo aliziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama waliodhoofu hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa na kwa Labani na wenye nguvu walikuwa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyu akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Kama unanielewa sema amina. Yakobo hakuogopa dhuluma, Kwa hiyo hakuifanya dhuluma kuwa tatizo, bali ndani yake aliona fursa ya kupata mali. Akaweka imani yake kwenye matendo, akatengeneza kivuli cha wanyama wenye madoadoa na marakaraka kwenye mti wa mrubuna na mti wa mlonzi na mti wa mwaramoni. Ili matatizo yageuke kuwa fursa ya mafanikio kwako, imani yako lazima isifunikwe na matatizo. Andika hiyo point. Bali ifunikwe na ukuu wa Mungu katika imani yako. Yakobo anasimama kwa imani katikati ya wanyama wale aliyodhulumiwa, katikati ya zizi la Labani aliyemdhulumu, katikati ya taifa lile lilomfanya yeye adhulumiwe. Akainua imani yake. Kumbuka, imani yako sio imani yao. Imani yako ni imani yako kwa sababu ya Mungu wako. Kwa wale wanaokudhulumu wana imani yao, wale wanaokutesa wana imani yao. Kwa hakikisha imani yako isifunikwe na mateso. Watu wengi wanapodhulumiwa wanazira kazi. Watu wengi wanapodhulumiwa wanajiondoa. Matokeo yake wanapoteza fursa. Maana palipo na dhuluma hapana haki. Kwa hapa ninachokusisitiza, usikate tamaa ukaacha kazi. Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, Yesu anasema palikuwepo na mtu kadhi dhalimu, mtu asiyemcha Mungu, ajali watu, dhulumati. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 18, Luka mtakatifu. Huyu mama kadhulumiwa, na anayedhulumu ndiye amekaa kwenye kiti, ni kadhi, maana yake ni hakimu dhalimu. Lakini huyu mama kwa imani kila siku alikuwa anamwendea anadai haki yake, anamwendea anadai haki yake. Siku moja yule mama, yule kadhi akasema, ingawa simchi Mungu na sijali watu, lakini huyu mama amenisumbua sana, ngoja nimpe haki yake. Yesu anasema, je, Mungu si zaidi atawapa haki zao wale wanaomtafuta usiku na mchana wakidai haki? Kwa hili upige magoti ya kudai haki, usidai kwa machungu, dai haki. Kwa watu wengi ukisikiliza maombi yao wana machungu. Kwa maombi yao yamebebwa na uchungu baada ya kubebwa na hoja. Bwana anasema, wataka nikufanyie nini? Ya Labani alimuuliza Yakobo, unataka nini sasa? Unataka mshahara gani? Na Mungu leo anakuuliza mama, anakuuliza baba, anakuuliza kijana, unataka nini? Lazima useme. Lakini wewe kwa sababu ya matatizo uliyopitia, ukiweka mkono kichwani unalia tangu saa hizi mpaka kesho. Kulia hakuleti majibu, bali ni chachandu ya maombi. Chachandu sio chakula. Kwa lazima uombe, hata kama maombi yako unayasindikiza kwa kulia, yasikike. Bwana anasema haja zenu zijulikane wazi mbele za Bwana. Wewe unapiga makelele boroga boroga tu. Bwana anasema haja zenu, hoja zenu zijulikane wazi. Semesha Mungu unachotaka. Mention it. Andika. Soma. Kama maombi yako huwezi kuyapangilia kichwani, yaandike. Kwa na wewe unapoenda kwenye maombi, andika maombi yako. Bwana analeta hili, Bwana analeta hili. Ndiyo maana ya dua. Maombi yako yarenge shabaha. Unataka nini? Nataka wanyama wenye milia milia na maraka maraka na madoadoa wazaliwe ndani ya zizi hili. Yakobo hakutaka wanyama, alitaka wanyama wenye milia milia. Kwa nini aseme milia milia? Wewe unakataje kusema milia milia? Mungu nataka uniinue kwa kiwango kipi? Mungu nataka unifunikishe kwa ngazi ipi? Kwa lazima ujue ngazi unayotaka kwenda. Kuna ngazi ya mronzi, kuna ngazi ya mrubuna, kuna ngazi ya mwaramoni. Miti mitatu ina ngazi zake. Kwa wewe lazima ujiulize kilichomfanya Yakobo akaenda kukata hiyo miti mitatu alikuwa na sababu zipi za kiimani? Kwa maombi haya tunayokwenda kuyaomba sio maombi ya jumla, ni maombi ya kiimani. Umedhulumiwa na mfumo upi? Huyu mama alienda kwa kadhi kudai haki yake. Kuna mwingine alienda kwa mfalme kudai haki yake. Kuna mwingine ataenda kwa baba yake kudai haki yake. Wewe unadai nini? Mwana mpotevu alikwenda kwa baba yake kudai haki ya urithi. Huyu mama mjane alienda kwa hakimu kadhi dhalimu kudai haki yake. Yule mama aliyelalia mtoto na mwingine akalalia mtoto na mwingine akafa mmoja, Alienda kwa Mfalme Sulemani kudai haki yake. Kila mtu ana haki anakoidai. Haki yako iko wapi? Naongea na kanisa la Bwana Yesu. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yesu anakwenda kwenye bahari ya Tiberias au ziwa Genesareti, ndio lile ndio ziwa Galilaya. Kwa Yesu alipofika hapa, Biblia inasema alikuta vyombo viwili. Kimoja ni cha Petro. Yesu akaingia kwenye chombo cha Simoni Petro. Petro ameegesha chombo, anaosha nyavu. Biblia inasema walikwenda kuvua samaki usiku ule hawakupata kitu. Yesu alipoingia ndani ya chombo, akamuomba Petro akisogeze ng'ambo kidogo, akaanza kuhubiri. Alipomaliza akamwambia Petro, sogeza chombo kilindini ukavue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi hiyo usiku kucha hatukupata kitu. Maana yake hapa kuna tatizo, hakuna kipato, biashara hapa haifanyiki, hapa hakuna ndoa, hapa hakuna ufugaji, hapa hakuna maendeleo, familia hii hatuinuki hapa. Hoja tulionayo kugeuza matatizo kuwa fursa. Narudia, kugeuza matatizo kuwa fursa yako kiimani. Kweli mazingira hayaruhusu, kweli eneo haliruhusu, lakini akamwambia mwalimu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa neno lako, maana yake ninaamini, maana yake nimepokea. Akashusha nyavu pale pale kwenye tatizo, na kuambia walitoka samaki. Na wewe leo shusha nyavu pale pale penye tatizo iko baraka yako, pale pale penye tatizo iko ndoa yako, pale pale penye tatizo uko ushindi wako. Kama unanielewa piga makofi ya shangwe na vigeregere. Shusha nyavu. Unapoyapa matatizo heshima, yatakudharaulisha. Kwa tatizo la samaki liligeuka kuwa mlango wa kutokea kwa Simoni Petro. Kila tatizo si tatizo, bali ni mlango wa fursa kwako. Kwa hiyo tumia tatizo kuwa fursa kwako ya mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Tatizo la samaki liligeuka kuwa mlango wa Simoni Petro kuvua watu. Kwa tatizo la kiuchumi alilokuwa nalo Petro liligeuka kuwa mfumo, kuwa mlango wa wokovu. Baada ya Petro kupata samaki, alimwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili kupata haki hii ya utajiri. Yesu akamwambia, umesamehewa na kuanzia leo utaanza kuvua watu. Kila fursa ina tatizo lake, na ndani ya tatizo kuna fursa. Usione matatizo kaacha kuona fursa, ona fursa ndani ya matatizo. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Huyu mama alikuwa na madeni. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Huyu mama anakwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Anamwambia, mme wangu kafa, na mme wangu alikuwa mcha Mungu. Wanaomdai wamekuja kuchukua watoto wawe watumwa. Tatizo. Maana yake mme wangu kafa, kaacha tatizo, tatizo limeleta tatizo, na mimi sasa nina matatizo, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema yule mama Elisha akamwambia mama, una nini nyumbani mwako? Akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Maana yake nini? Kile alichokuwa nacho alikuwa na kidharau. Tatizo sio chupa ya mafuta. Unaionaje chupa ya mafuta? Imani yako isipoona ukuu wa Mungu, utaona wanefri. Huyu mama anasema sina kitu ila kaelimu kadogo. Kwa hiyo akamwambia nenda sasa kazime vyombo vitupu. Maana yake kwenye ule mji kulikuwepo na uhitaji wa mafuta. Vyombo vilikuwepo havina mafuta, na mwenye mtaji wa mafuta haelewi kama ana kiwanda cha mafuta. Ni sawa sawa na wewe una mtaji mdogo, unauona mtaji wako mdogo kwa jicho la mtaji mdogo, lakini huoni ukuu wa Mungu kwenye mtaji wako. Kama umuoni Mungu kwenye mtaji wako, huwezi kumuona Mungu anayetajirisha. Lazima umuone Mungu aliyetumia ufito akatengeneza utajiri. Na wewe mtaji wako mdogo ni ufito, biashara yako ndogo ni ufito. Ni swala la kuamini. Impossible is possible. Lazima uone. Yakobo analiona zizi ndani ya miaka 20, anaona tangu mwaka wa kwanza. Huyu mama akaambiwa sasa sikiliza, nenda kaanzishe kiwanda cha mafuta.
Azime vyombo vitupu. Tatizo lako ni fursa. Tatizo la madeni, kumbe ndani kuna kiwanda cha kulipa madeni na kuuza mafuta. Mwanzoni ni tatizo, ikifika mbele za Mungu linakuwa fursa. Na wewe umekuja hapa una matatizo, ninakufundisha tatizo lako leo unapoondoka halitakuwa tatizo, itakuwa ni fursa. Kasome mambo ya Walawi 18:25, anasema ardhi ikawatapika wenyeji. Kama ardhi inaweza ikawatapika wenyeji, ofisi inaweza ikawatapika wenyeji, hata wageni wanaweza kumezwa. Kasome Ayubu 20:15, amemeza mali, amemeza cheo, amemeza nafasi. Watu wanakuondoa, anakaa mwingine. Ya nne, andika kwa haraka haraka. Mungu tumia tatizo kupitisha fursa za mwenye haki katikati ya udhalimu. Mwanzo 31 mstari wa kwanza hadi wa 43. Hiyo sura utaiona. Kwa Mungu alimnyang'anya mali Labani mtu dhalimu, akampa Yakobo. Maana yake alitumia zizi lile lile, alitumia wanyama wale wale, alitumia eneo lile lile la udhalimu kumpa mali Yakobo. Na wewe pale pale kwenye kazi, pale pale kwenye biashara, pale pale kwenye familia, kuna fursa zako ukiamini. Mungu anatumia tatizo kupitisha haki za mwenye haki. Kwa usiogope tatizo, bali kabiliana na tatizo. Ukikosa mbinu ya kutumia tatizo, hutakuwa na kiwanda cha mafuta. Huyu mama alikuwa na madeni, Mungu akatumia madeni akampa kiwanda cha mafuta. Chupa ile ile, mama ile ile, watoto waliokuwa wanaenda kuuzwa wale wale. Kwa ukiogopa kudhulumiwa, hutatengeneza zizi lako. Yakobo hakuogopa matatizo, bali alikabiliana na matatizo. Na anajua baba mkwe ni dhulumati, na yeye akatengeneza zizi hapo hapo. Oh, mchungaji, hapa watu wanaroga sana, mimi naacha biashara. Fanya biashara katikati yao. Lengo lao ufunge duka, sifungi. Kama wao wanakubana na wewe wabane. Kwa Mungu alitumia ugomvi wa Ibrahim na Rutu kumbariki Ibrahim. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako utazame kaskazini, kusini, baada ya kutengana na Rutu. Ya tano, si kila tatizo ni tatizo. Matatizo mengine yameruhusiwa na Mungu ili ya kuchonge, usije ukawa na mapembe kimfumo, unaminywa ili ukae vizuri. Mwanzo 31 mstari wa 38 hadi 42, matatizo ya mfumo wa Labani kwa miaka 20 yalimchonga Yakobo. Kwa tunaona Yakobo anachongwa, anamtegemea Mungu. Hata alipotoka Padarani akarudi katika nchi yake hakuwa na kiburi kwa sababu amechongwa. Kuna watu wengine wasipopata matatizo kazini hawaji kwenye ibada. Kuna watu wengine wasipopata matatizo kwenye familia yao hawakeshi. Kwa lengo la Mungu anataka tumwabudu. Lakini wakati mwingine wanadamu tunakuwa na viburi. Ukila ukashiba unamtupia Mungu maganda. Kaka, dada, usimtupie Mungu maganda. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye ataendelea kuwainua. Kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 2. Kanisa la Efeso liliacha upendo wake wa kwanza, likamtupia Mungu maganda. Bwana analiambia, kumbuka wapi ulipoanguka na ukatubu. Kuna watu mlikuwa moto moto, kuna watu mlikuwa na imani, leo mmeacha imani kwa sababu ya mafanikio madogo. Leo rudi kwa Bwana, acha kumrushia Mungu maganda. Kuna watu baada ya kufanikiwa karama na vipawa vimekufa. Nenda Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Alikuwa na mali, alikuwa na tajiri. Leo ukiwa nao hizo mali, sijui kama unaweza kuendelea na Yesu. Kuna wengine ibada mtaua, mtaanza kuvaa kaptura baada ya suruali. Kuna watu wengine wakipata fedha zinawaondoa kwa Mungu completely. Kajifunze kwa mfalme Sauli. Mungu anampa ufalme, alafu anamtupia Mungu maganda. Baba, mama, Mungu amekusaidia hivi ulivyo, mshike Mungu sana, simtupie Mungu maganda. Ayubu alikuwa anaamka kila siku asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kwa ajili ya kuwatolea watoto wake na yeye mwenyewe. Ayubu 1:5. Lakini ukisoma utajiri wake ule ulioko pale juu, ukiwa nao wewe hata kufunga ufungu, utaamka asubuhi na kunywa maziwa ya ngamia, jioni na kunywa ya mbuzi, nasema Mungu ameniona. Lakini mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa anaomba.
Ukiona mafanikio yanakuondoa kwa Mungu, jua hayo sio mafanikio bali ni matatizo. Lakini Ayubu alikuwa ni mtu mwenye imani. Ukienda Ayubu 42 anasema Mungu, nilikuwa nimekusikia kwa masikio lakini sasa nakuona. Akapitia matatizo, hakuyapa nguvu. Wakati mke wake anamwambia kufuru, marafiki zake wanamwambia kufuru, yeye akawaambia anajua neno moja, mtetezi wangu yu hai, hatimaye atakwenda kusimama. Katikati ya msiba alimuona Mungu. Watoto wake 10 waliangukiwa na nyumba wakafa siku moja. Wale rafiki zake wataabishaji, akina Elihu, akina Sofari, akina Mtemani, akina Mbuzi, wanamwambia Mungu hawezi kuachilia mabaya, kuna kitu umemkosea. Akamwambia tulia, najua mtetezi wangu yu hai. Na jioni ya leo mtetezi wako yu hai. Dada, mtetezi wako yu hai. Usiyape matatizo nguvu kuliko mtetezi. Kwa Bwana anasema ingawa umeteseka, ingawa umedhulumiwa, ingawa umeonewa, hautaonewa tena. Mbinu ya sita itakayokuondoa kwenye dhuluma, mtolee Bwana sadaka zako. Mtolee Bwana zaka, ondoa na nadhiri zako ulizoziweka. Mwanzo 35 mstari wa kwanza wa 9 mpaka wa 15. Utamuona Yakobo aliporudi toka Padarani, moja kwa moja alikwenda Betheli, mahali pale alipotokewa na Mungu kabla ya kwenda Padarani. Alimwambia Bwana, ukinifanikisha, Bwana ukanilinda, nitakapotoka kule niendako, nikirudi hapa nitakutolea fungu la 10, nitaleta zaka. Baada ya miaka 20 anarudi. Jambo la kwanza, Yakobo hakwenda kulima wala kufuga, alianza kutoa zaka. Akamwambia Bwana, umenifanikisha, sitaki matatizo. Kwa Mkristo unapokula zaka, maana yake unasababisha matatizo. Ukila zaka ya mapato yako, ukila zaka ya mtaji wako, ukila zaka ya Mungu, unasababisha matatizo na Mungu kimfumo. Yakobo alikataa kusababisha matatizo, akaliondoa tatizo, akatoa zaka. Kwa unapotoa zaka, maana yake unaondoa tatizo kwenye mlango wako wa biashara, kwenye mlango wako wa ndoa, kwenye mlango wako wa huduma, kwenye mlango wako wa kilimo. Unaondoa tatizo kwa kutoa zaka. Kumbukumbu la Torati 12:17. Bwana anasema usile zaka kwenye malango yako ya biashara, kwenye malango yako ya kazi, kwenye malango yako ya kilimo, kwenye malango yako ya ufugaji. Bwana anasema usile na wewe usile. Kwa unapokula zaka unasababisha tatizo kimfumo. Malaki 3:10-11 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Maana yake unapokula zaka unafunga madirisha yako ya baraka. Unapokula zaka ya mapato yako, zaka ya mtaji wako, zaka ya mbegu, zaka ya biashara yako, unasababisha matatizo. Hugombani na mtu, unagombana na Mungu. Tatizo si tatizo mpaka ulifanye kuwa tatizo. Unapopata kipato unaanza kuizungusha zaka, unasema ngoja kwanza nipeleke sokoni nizalishe kidogo halafu ndo nitoe. Huwezi kumpeleka Mungu sokoni. Unaweza kumuuza Mungu wewe? Unapoipeleka zaka sokoni kuizalisha, maana yake unamzungusha Mungu, unamsekurate. Ni makosa. Zaka sio kwa ajili ya biashara, zaka ni kwa ajili ya ibada ya Mungu aliye hai. Usile zaka, bali toa zaka. Unapokula zaka, Mungu anasema atakupaka mavi ya zaka zako na sadaka zako. Malaki sura ya 2 mstari wa 3. Bwana anasema ukila zaka, ukila sadaka zake, atakupaka mavi. Maana yake atakuondolea kibali, hutakubalika popote. Biashara yako haitakubalika. Yakobo akatoa zaka. Kwa nini hakuanza kuzalisha? Tatizo siyo tatizo. Tatizo ni pale unapolifanya kuwa tatizo. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri 5:4-6 anasema ukiweka nadhiri usikawie kuiondoa. Unapoweka nadhiri ukamwambia Mungu ukinifanikisha katika hili nitafanya hivi, ondoa hiyo nadhiri yako. Yakobo alisema Mungu ukinifanikisha nitarudi hapa nitajenga madhabahu. Na akarudi akajenga madhabahu. Kuna watu tulipokuwa tuna nyumba tulimwambia Mungu ukinipa nyumba nitaweka na chumba cha maombi. Leo vyumba vyote vimejaa watoto. Yale maneno uliyoyasema yatekeleze.
Bwana hawi radhi na wapumbavu. Usiseme maneno ambayo huwezi kuyatekeleza. Uwe mwepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kusema. Tukifika mbinguni tutadaiwa. Maneno yetu yameandikwa. Ulisema wewe ukijifungua salama, umeshajifungua salama. Watoto wanne sasa. Yakobo akarudi Betheli, akatoa zaka, akatoa na sadaka, akaondoa na nadhiri. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30 anataja zaka ya nchi, anataka zaka ya mbegu na anataka zaka ya mazao. Kwa hiyo wale ambao tunataka tupate mali, tusiete ujanja ujanja kwenye mambo ya Mungu. Kila kipato unachokipata ndani yake kuna cha Mungu, kitoe. Lakini ukila zaka, biashara itakutapika. Ukila zaka, ndoa itakutapika. Wewe si hauna mganga? Anayemtegemea Mungu aishi kimungu. Biblia inasema Mambo ya Walawi 18:25 anasema nchi itawatapika wenyeji wake. Unaweza ukaenda sokoni ukatapikwa. Unaweza ukaenda kwenye biashara ukatapikwa kwa sababu hujafungua toa zaka. Kwa mtaji usiotolewa zaka utakufa. Kwa kuna watu wana mitaji imefia walikoipeleka. Kwa wanapiga kelele, wanalalamika, mchungaji, nimekopa, nimeweka huku, biashara imekufa, naona hapa, Haya, endelea. Ulipokopa ulitoa zaka? Eneo unalofanyia biashara, ulipokodi frame, usipotolea zaka, ukaweka zakati, ukatakasa, biashara yake itakufa. Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika. Shamba ni eneo, mbegu ni mtaji, shamba ni eneo unako sakurate, unakofanyia biashara. Kuna wenyeji wa eneo hilo wamepanua mdomo, kila kinachoingia wakimeze. Mapato yako, yani faida, usipoitolea zaka utaitia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Hagai 1:6. Ya saba, fungua lango la siku kila siku kwa sadaka zako za kufungua malango ya siku. Ondoa matatizo kwenye mlango wako kwa kufungua lango la siku kwa kutoa sadaka za siku. Mwanzo 30 mstari wa 37. Yakobo akatoa fito za mrubuna mbichi na mrozi na mwaramoni, akazibangua maganda, mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha hizo fito alizozibangua katika mabirika ya kunywesha maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama wenye madoadoa na milia milia na maraka maraka. Sema amina my friend. Mpe Bwana Yesu makofi kidogo. Ongeza makofi tena. Nisikilize. Mlango wa mafanikio kwa Yakobo ulikuwa umefungwa. Kwa imani akaenda kwenye lango wanakonyweshea. Kwa wale ambao ni wachungaji mnafahamu, kila siku lazima mifugo uipeleke malishoni na uipeleke kunywa maji. Kwa ikifika majira fulani mnawapeleka kwenda kunywa maji. Kwa Yakobo kila siku alikuwa anakaa kwenye kisima pale, ameshikilia murubuna, mronzi na mwaramoni. Sijui kama unapata kuelewa. Biblia inasema kila alipopeleka wanyama kwenda kunywa, anatangulia mbele kwenye kisima, anaweka murubuna, anaweka mwaramoni, anaweka na mronzi. Lengo wale wanyama wapate mimba. Kwa imani aliyokuwa nayo kwa Mungu anayefanya vitu vya kiroho kabla vijao vya kimwili. Unapofungua lango la siku, maana yake lazima ulifungue kila siku. Nasema unapofungua lango la siku, maana yake lifunguliwe kila siku. Hakuna siku kwa miaka 6 mfululizo Yakobo hakuweka mronzi, hakuweka mrubuna, hakuweka mwaroni. Wewe leo hii ukitoa sadaka ya kufungua lango la siku Jumatatu, Jumanne unasema nimefungua jana, Jumatano nimefungua Jumapili. Mungu afanyagi hivyo. Ndani ya lango la siku kuna baraka yako. Kwa mrubuna na mti wa mlozi na mti wa mwalamoni vilifanyika kuwa lango la kuleta utajiri kwa Yakobo. Vita vya kiuchumi vinapiganwa marangoni. Kwenye lango la biashara ndipo hapo hapo wanapokuja kupigana na wewe. Kulikuwa na vita marangoni. Mashujaa walikoma katika Israeli mpaka alipoinuka mwanamke anaitwa Debora. Kwa vita vya kiuchumi vinapigana marangoni. Twende Waamuzi hapo. Tunamaliza. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita marangoni. Je, ilionekana ngao na mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Bwana asifiwe sana. Kwa vita vya kiuchumi vinapiganwa kwenye mlango wa uchumi. Kwa Yakobo alipigana vita kwenye kisima cha maji. Wanyama wanapokwenda kunywa, wanyama wanapobebea mimba, na hapo hapo naye akawabebesha mimba za kiroho. Kwa maana yake wanyama wanapoenda kunywa maji ndipo wanabebeshana mimba huko huko. Kwa Yakobo akawahi kwenye kisima, akaweka imani yake kwenye kisima, akaweka imani yake kwenye lango la mafanikio yake. Wale wanyama wakaanza kubeba mimba na kumzalia Maraka Maraka na Miria Miria. Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani tuwafahamu kwamba vitu vyote vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu ambavyo havionekani. Baba, mama, fungua lango lako. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi. Liko lango lazima ulifungue ili watu wa mataifa wakuletee utajiri. Kwa lazima kila mmoja huwe na nidhamu ya kikuhani ya kuamka asubuhi na mapema kufanya ibada ya kufungua lango, Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha. Weka mrubuna wako. Unamwambia Baba, nafungua lango la mimi kuwa tajiri, naweka sadaka hii. Lango linafunguliwa kwa imani na lango linafungwa kwa imani. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13 anasema Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka kwenye lango la mji, mahali pa kuingilia. Mahali pale alikuta wazee 25 wanaoroga na kutunga uovu juu ya mji wa Yerusalemu. Kila mtu aliyepita kwenye mlango alimloga kwamba unaingia ndani ya mji huu unakwenda kuwa nyama, unaenda kuwa sufuria, unaenda kuteseka, unaenda kukwama. Bwana akamwambia Nabii Ezekieli, unawaona hao? Bwana anakuonyesha cha kufanya. Akamwambia, mwanangu, nenda pale pale wanaposimama wao. Nabii wa Mungu naye akaenda pale pale kwenye mlango. Wakati wao wanalaani, yeye anasema Yerusalemu na watu wanaoingia Yerusalemu hamtakuwa nyama, wala Yerusalemu haitakuwa sufuria lenu. Nisikilize my friend, panga ni kuchagua. Unaweza kuamua kuwa mtakatifu mwenye matatizo au mtakatifu asiyekuwa na matatizo. Hapa nimekupa maandiko ya kusaidia kusimama. Yakobo anatumia kanuni za kumfanikisha saba, na wewe tumia kanuni za kufanikisha saba. Leo tunadhulumiwa kwa sababu hatuchukui hatua. Nani atakayesimama kwenye lango? Mungu anataka kuona mrubuna wako. Mungu anataka kuona mronzi wako. Mungu anataka kuona mwaramoni wako. Unaona nini? Yeremia, unaona nini? Mama, unaona nini? Akamwambia Yakobo, inua macho yako, soma Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi 43. Bwana akamuonyesha toka mbinguni mabeberu wanawapanda wanyama wa Labani kupitia mrubuna, kupitia mwaroni, kupitia mrozi. Wale wanyama alioonyeshwa Yakobo hawakutokea physically, walikuwa transformed kupitia ile miti aliyoichubua. Neno nilikufundisha ni imani. Bwana ameniambia haya mambo saba niyaweke kwenu, yatawasaidia. Ukiyabeba matatizo kwenye kiroba yatakubeba. Mungu ameniambia niombe kwa wale ambao mmedhulumiwa kimifumo, kifamilia, kiserikali, vyovyote vile huko ulikodhulumiwa, Mungu anataka kukurejeshea kwa kutumia zile kanuni. Ukiendekeza matatizo kayafanya kwa matatizo, yatakuletea matatizo. Dhuluma ni roho, na leo tunaenda kuishughulikia. Uchungu ni roho, tunaenda kuondoa uchungu na Mungu ataonekana kwako. Mambo saba haya ni ya muhimu, na ukiyajua yatakusaidia. Wakati huu mimi nitakwenda kuomba. Sema, ee Yesu, leo ninawaapisha Wale walioondoa nafasi yangu kwa jina la Yesu, nafasi walioninyang'anya leo nairejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila dhuluma iliyowekwa juu ya jina langu leo naiondoa. Inua mikono yako juu. Mungu wangu na Baba yangu, tukurudishie nini kwa wema wako? Sawa sawa na Zaburi ya 91 mstari wa 10, mabaya yasikupate, malaika wakuchukue mikononi mwao, wakuketishe mahali pa wakuu, upate kibali zaidi ya kibali, wakuchukiao Mungu akawatupilie mbali, ukubarike ndani ya mfumo na ukapenye, in a good performance ukasikike. Hali mbaya haitakuwa kwako. Mazingira unayoingia Mungu atakufungulia mlango, atakuinulia watu wazuri ndani ya mfumo utakaofanya nao kazi. Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme. Linda uzao wa mwanamke huyu, linda mme wake na watoto wake wote, mfanikishe zaidi ya kumfanikisha, mtendee zaidi ya kumtendea. Kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Iko nafasi zaidi ya nafasi unaiandaa, mpandishe ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.